Katika jambo ambalo linawaua Wapentekoste wengi ni kutokuwa waaminifu kwenye mapatano, covenant. Na wote tunaelewa adhabu ya kutokuwa mwaminifu kwenye maagano, kwenye agano ni kifo. Au usishangae vitu vyako vikaharibika vyote. Utengeneze hiyo dhambi na uiache. Sijui ukafikiri ni anasa. Bora ungenyosha mkono tunapotangaza ukasema, baba mchungaji, mimi sitafunga. Sio amen, alafu hujafanya hivyo, ni uasi. Utapona. Uache tabia hiyo na kuonya onyo la mwisho leo. Na usirudie, na siku 14 zilizobaki uache, twende pamoja. Ukija kurudia tena, tuko kwenye maombi, ukafanya hivyo, hutapona, nakwambia. Kama ulizoea tabia hiyo, uiache kuanzia leo. Kwanza huo ni uhuni. Unakubali halafu ufanye. Maana yake nini? Halafu unasema umeokoka.